Naomba tutambue kwamba kodi ya pango la ardhi inalipwa bila kuangalia maendelezo ambayo yako kwenye ardhi, kwa sababu unapomilikishwa ardhi unamilikishwa kwa matumizi ambayo umeyaomba na matumizi ambayo yako kwenye mpango, lakini kimsingi utatakiwa kulipa kodi ya ardhi tangu unapomilikishwa, na kodi hiyo inaendelea kuchajiwa mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo kodi inavyoendelea kulimbikizwa, kodi inaendelea kuongezeka. Mwanzo ilikuwa ni 1% kwa kila mwezi, sasa hivi baada ya serikali kupunguza hivi viwango, kodi sasa hivi kwa maana ya riba ni asilimia 0.5 sana, lakini tunapoilimbikiza inaendelea kuwa kubwa, mwisho wa siku inakuwa ni mzigo kwa mlipaji. Kwa hiyo wito wangu kwa Watanzania wanaomiliki ardhi, jua kabisa kwamba una wajibu wa kulipa. Kama ardhi yako imeshapangwa na kupimwa, nenda kwenye wilaya zetu, uliza pale ni shilingi ngapi. Tusisubiri mpaka maafisa waje, lakini naomba tutumie nafasi hii, kila mmoja atimize wajibu wake. Kodi hii ni moja katika kodi ambazo zinakusanywa na serikali kwa ajili ya kuwezesha miradi mbalimbali, kuwezesha huduma mbalimbali ambazo zinatolewa na serikali. Na bila kodi nadhani hakuna ambacho kinaweza kikafanyika na serikali. Sisi tunachangia kwenye kodi, serikali inatupa maendeleo kupitia michango yetu ambayo tunaitoa katika kodi. Kwa hiyo mimi nashukuru kwamba tumefika katika eneo hili, ni mwanzo tumeanza, tutaendelea na mpaka tumalize mwaka huu. Tunatarajia tuhakikishe kwamba tumewafikia Watanzania wote wanaodaiwa kodi ya pango la ardhi. Na wale watakaokiuka, sheria imeeleza vizuri. Sisi hatutaki kufika huko. Tunataka kila mwananchi, wanasema timiza wajibu wako bila kufuatwa.
Lakini wajibu wetu sisi mkoa wa Pwani tuliopewa ni kukusanya kodi kwa kila kipande cha ardhi kinachomilikiwa na mtu ndani ya ardhi ya mkoa wa Pwani. Hii wajibu huu ni wa kisheria kwamba kila mtu anapaswa, anayemiliki anapaswa kulipa kodi. Kwa tunachofanya, tunaangalia kwenye database zetu, tunawafikia wale ambao hawana hiyo culture ya kulipa kodi ili kujenga utamaduni wa kuwa unalipa kodi ya ardhi. Kwa tunawafikia na tunazungumza nao, tunaweka nao mikakati mizuri ili waweze kuwa sasa na utamaduni wa kulipa kodi ya ardhi pamoja na kulipa kodi yao ambayo